Yeah?
Haujui penye anaitwa?
Mm-mm.
Guys, times two. Mi hebu nicheze hata game. Guys, times two. Haujui jina yake?
Oh, Baha, anaitwa Baha. Mi sijui, imagine. Baha. Anaitwa Baha.
Ni mbaya guys. Ni mbaya guys.
Sasa ni ukweli sijui guys.
Sawa.
Sasa nenda na Baha home. Juu, unajua kwa nini sijakam? Juu unajua like Baha hajaionekana na mama yangu. Like lazima kama in case kama kuna mtoi lazima mamangu akuja akuwe involved tukichukua mtoto juu ya kapo. Unaona? Ikatoka kama tutachukua tuchukue mtoi sasa ajue permanently tunaishi na mtoto.
Ehe.
Unaona?
Mbona Wakamba wanasema unadanganya?
Nasema unajua aje? Unajua in all ways tunahitaji blessings za wazazi kila side. Juu hii ni mambo tutakuja kuishi pamoja sisi wawili, unaona? Yes, unaona hata mi mwenyewe sijaona wazazi wako, so lazima tukuwe involved with you and your parents. Kama kuna issue between you and your parents, we need to discuss. Yani ukuwe humble, ukuwe humbled, hata kama amekukasirisha, at least I be involved in your family, unaona?
Sasa pointi ya kwenda kwa mam ni gani?
Ndio ya kwenda kwa mam ni vato, okay, Baha.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Twende huko juu.
Oh. Kuna maji, hakuna ingine, hakuna ingine hapa,
Nyumba haina maji.
Hapa nje. Sasa nitatoka aje?
Ha?
Unipe tu ingine.
Kutoka kwani
Ama ni hii tu peke yake. Sasa slippers hata ukienda.
kuna ingine.
Kuna ingine?
Hata slippers, si unaona hata mimi niko na slippers.
Hmm?
Kuja. Kuja.
Sawa.
Hiyo na hiyo ndio ziko.
Oh, sawa, asante. Asante.
Sawa.
Hi guys, so sometimes it's hard to take the decision, but inabidi tuna force nini kuchukua decisions zingine juu si poa. It's never okay, imagine guys, it's never okay. Nilijaribu kuongea na Mokoro guys, msione nimefanya decision mbaya. Unajua vitu zingine we need blessing from parents at all time. Hizi ni vitu permanent, tutaishi kwa ndoa kwa maisha yetu. So sometime when you make decision you need to refer to your parent. Unaona? So before this I've referred to my parents, and it is not good to share a room with a kid when your parent does not see that kid. You have not seen the parent of your wife. Sometimes msionange tu nini guys. Yeah. Unajua guys, let me tell you something. Long at the time when unajua nyie hamwezi elewa mambo kwa ground venye inakuanga. Si poa guys, si poa. We need to sort out issue together. Tuone kama tutaendelea kuishi pamoja ama unajua as much as we are living, mi naweza kuwa serious and then the other party is not serious. So maybe the other party is serious with life, with creating a family, and then the other side is not serious with creating. It all matters with our mind guys. Mi naweza kuwa serious nataka ndoa, but upande mwingine hayuko serious. Unaona? Ama maybe but amenyamaza. Unaona? So vitu zingine zina kunini. It's okay. Kama anahama ni sawa juu. The end of the day, our decision, hatuwezi enda against our decision. Yeah. Is a decision. Unajua kitu ya kwanza hata mtoto mwenyewe anijui, ajui mi ni nani. My lovely wedded wife ananiita tu Mkamba, unaona? So there are some disrespect you cannot handle yourself. She could have introduced her kid if at all to me, amwambie this is a person, this person you should call him like this. Sasa anasema Mkamba amekubaia soda. That is very bad. So it is good to walk out from the space whereby you have been disrespected, and then yeah. It's okay, no problem guys. Wacha tu kesho tuongee. Hata kama tutanini, hata kama ako wapi Omondi? Omondi ako wapi? Kesho tutakuwa na kitu inaitwa family dispute. Sawa guys, kesho tutakuwa na kitu inaitwa family dispute. Tukatua na random motion ya kutoka hapa kureach these parents, kutoka hapa kureach the other parent, So kesho is a random dispute. Yeah. Ndo tujue what is the move on. Wezi tu kaa hivi unaamuka hivi una come up with a decision you are not involving the person you are staying together and then unaichukulia tu hivi. It does not work like that. Iwezi kuwa hivyo guys. Lazima this is something yenye mtaishi maisha yenu yote. Unajua mnaichukulia tu jokes guys. Chukulia tu jokes. It's not okay. Kolo ako hapa. No, no, msiniekelee au sitataka. Sitaki kuongea. Ako hapa. Mbona namkosta nakataa? Guys, namkosta nakataa kwa nini? Hmm? I'm costing my lovely wedded wife, she's not picking the coaster. She's not picking the co-hoster.
That is it. What's up?
Mbona na kukohosti una decline?
Sija decline.
Ah. Sasa nimepata place naweza dose at least. Sasa nasemaje? Hmm? Hello?
Ati uko na dem, uko na dem hapo?
Hapana. Sasa kesho, that is morning. Tutafanya hivi. Hmm?
Sasa bibi, unataka tucheze match saa hii?
Watu wamesema tucheze kesho. Tunaenda home kwa mom.
Mm.
Alafu tuende na anaitwa ba ya
Hujui penye anaitwa?
Mm-mm.
Guys, times two. Mi hebu nicheze hata game. Guys, times two. Haujui jina yake?
Oh, ba anaitwa Baha. Mi sijui, imagine. Baha anaitwa Bahati.
Ni mbaya guys. Ni mbaya guys.
Basi ni ukweli sijui guys.
Sawa.
Sasa naenda na Baha
Mm.
home. Juu Unajua kwa nini sijakam?
Mm.
Juu unajua like Baha hajaionekana na mama yangu. Like lazima kama in case kama kuna mtoi lazima mamangu akuja akuwe involved tukichukua mtoto juu ya kapo. Unaona? Ikatoa kama tutachukua mchukue mtoi sasa ajue permanently tunaishi na mtoto.
Ehe.
Unaona?
Mbona Wakamba wanasema unadanganya?
Nasema unajua aje? Unajua in our ways tunahitaji blessings za wazazi kila side. Juu hii ni mambo tutakuja kuishi pamoja sisi wawili, unaona? Yes, unaona hata mi mwenyewe sijaona wazazi wako, so lazima tukuwe involved with you and your parents. Kama kuna issue between you and your parents, we need to discuss. Yani ukuwe humble, ukuwe humbled, hata kama amekukasirisha, at least I be involved in your family, unaona?
Sasa pointi ya kwenda kwa mam ni gani?
Ndia kwenda kwa mam ni vato, okay, Baha is our kid, okay? So long as ni mtoto wako is part of me, si ndio?
Thank you MJ. Ehe.
So we need to discuss.
Safi. Umelambwa lambwa na nani?
Ah, sasa wewe shida yako sasa uko serious.
Mbona
Ah,
zikaangi hivyo zinakuanga zimenini, zinakuanga dry. Mbona zina shine?
Nimenyeshewa.
Thank you Lopez. Ati umenyeshewa. Okay, bu endelea, ulikuwa unasema nini?
Nasema aje? Bidete, hebu nikuulize kitu moja. Wacha tu nikuulize ndo at least
Eh, niulize baby. I'm your wife, talk to me.
Wewe unakuanga serious kwa ndoa ama ni kucheza tu na nichezeanga?
Sasa ukikuja kuniuliza hapa babe, surely what do you mean? Si mimi ndo naishi na wewe. We, ooh, thank you MJ. Eish. Wewe unaishi na mimi, wewe unanijua, unajua kama niko serious ama siko serious. Ukikuja hapa kwa social media you are
Unajua niambie tu unakuanga, why are you in my life for time, for quite a time, kwa muda ama kwa maisha ama you are here for something and then when you get it you walk away.
you know
Mimi sijaijua juu unajua ile kitu ya jana ilinikasirisha sana.
Nini, what happened?
Ile ni mama alikuwa anataka kukusalimia ukakataa kuchukua simu. Ilinibo ni venye sikukuambia. Like una ignore call ya mom, salamu.
Pia ungeniambia tu hii kitu na hii kitu ilinikasirisha.
Si poa. Imagine mom ananipigia ananiuliza nani ako karibu, namwambia nakupea simu una ignore, unasema hutaki kuongea sahi. Hiyo ikuwa poa. Like ndio maana najiuliza maswali mingi. And then the following
Venye ulikuwa umenikasirisha.
Hata kama umekasirika, huwezi weka makasiriko kwa mzazi. Unaona babe? Alafu huwezi kasirikia mamako pia. Huwezi sema huwezi peleka mtoi home kwa mamako juu mko na issue. Si ati nataka umpeleke.
Mbona
Si ati nataka si ati nataka
hivyo unataka ni that is what you
No, babe, listen.
Si ati nataka umpeleke, but wewe kitu una argue ni ati mimi si uko in good communication with my mom. That is your mom. Huyo ni mamako. Unaona? So hakuna venye utaishi.
Mimi
Ona babe, is a babe.
Ulikuwa unani saizi venye mtoi amekuja ndo unaanza kuniambia ati sijui nini.
Wewe shida yako ukwangi serious. Mimi nakwambia vitu serious na wewe unachukulia tu.
Ni sawa tu kama mtoi ndo shida, si nilikwambia tunaweza move out.
Ah, guys, nimesikia mahali nimesema mtoi ako na shida. Si tunaongea tu ya normal communication. Mimi nimemuuliza tu kitu. Ndio. Mimi sijasema mtoi is part of us.
Hata venye nimekucall hivi ukaniuliza, kitu ya kwanza umeniuliza ni ulipeleka mtoi, sio ndo kitu ya kwanza umeniuliza.
Okay. Okay. Acha nikuulize sasa.
Usi what?
Ah, wacha na mtoi ako sawa. Me I love her about kid. At the end of the day hata kama mtoi hakuwa tutakuja kubarikiwa na mtoto. Na hakuna venye tunaweza chukia mtoto. Mtoto is a blessing na mtoto hana makosa yoyote. So babe, I'm just curious to ask you, why are you in my life?
Eh?
Okay, what is your purpose in my life?
Kwani niko interview?
Sasa unaona, unajua unajua ndio maana nikasema guys, I might be serious on this thing and then the other party is not serious.
Kwani
So maybe I'm not serious and the other party is serious. So Vato, one party is not serious and the other party is not the other party is serious, we have nowhere to go.
jibu?
Hakuna mahali tunaenda. Unaona?
Nimekuambia babe, na nitakwambia kitu, this is the last time mimi nakwambia. Si kila kitu nakuja kuongelelea kwa live.
Hapana, hata we reaction zako tu unaonekana, si kila kitu nini. At least unajua unafaa ushow up like unasema hivi na hivi, hata reaction zako za kujibu swali you tell a lot. Juu babe, ona, listen babe, mimi nilichukua action nikakuwa too much there for you, nikakupeleka hadi kwa wazazi nyumbani. Na sasa having that nikupeleka kwa mamangu, you saw my dad, you saw my mom, si ndio babe? So after that, you saw my mom, you spent time with her, you spent time with my dad for quite some hours, and then I don't see the inafika aje utaki kusalimia my mom, like how? Unaona, imagine sasa ingekuwa ni your side, like umeniambia mama nataka kukusalimia, sasa nikwambie si uko ready kusalimia, like for real, unaweza feel aje? Na sisi ni watu tunaishi pamoja. See, that's bad.
Mi nimelearn kurespect decisions za mtu. Mtu akiniambia hataki kitu, I'll just respect the decision. Hujui reason ya mtu. You never know.
That's mom. Huyo sio mtu, huyo ni mamako anaweza kuzaa, si mtu. Unajua you can take, we are on the same age. Mimi unaweza ni disrespect and that's okay for me. I cannot give birth to you because we are almost the same age. But now somebody who can give birth to you, you need to have a respect. Hata kama mko na issue gani, hata kama huyo mzazi alikufanyia nini, you need to have a respect, you humble yourself at least. Unaona, ufai kuweka differences zako na mamako kwa vitu kama hizi. Unaona saizi we are coupling, tunahitaji nini? Blessings za mamako na za mamangu na za babako na za mama baba yangu. Before we take these things like sisi wenyewe, sasa hata watu wanaona ni kaa si serious. Unaona, mimi imagine baby, mimi nakwanga hapo for serious matters. That's why nakwambianga as much as tuna budget for our life, nakwanga na budget to cater for the tomorrow bills.
Because not every day utakuwa na thao, kuna leo utakuwa na thao, kesho unakuwa na 500, kesho kutwa unaweza kuwa na 600. Like you need to save, babe, because we are expecting a baby. So I might have this whole expectation, kumbe wewe you are there for some other purposes. Unaona? I'm just trying to get you understand the reason why I'm doing this for you, babe. The moment like, okay, babe, let me ask you, like, tulikuwa to agree on some few decision, si ndio? Like, what is your action? Like, up to this point, what is your action about what we are discussing in the morning?
Nataka nikuje niongelelea hapa, si ndio?
No, babe, we are just having conversation. Imagine hakuna mtu anatuninia hapa.
Conversation sita have hapa, for real. Sita have hapa. Hiyo ninayo nimekuambia na nimekuambia. If you want us to talk, find time, let's meet, talk about it, but sitaongelelea hapa. Niongelelee tena.
Yeah, guys, listen. Mimi, I just, hata hakuna mahali nilikuwa nimeenda. I just given my wife time. I just given
Mbona inakuletea shida? Mwambia what I can do, I can just walk away. It's that simple.
No, babe, mimi hata sikufukuzi ama sifanyi nini. The issue here is all about wewe communication yako is very poor and awkward. Unaona? So if at all kila kitu inahitaji communication. Like una communicate hivi tuna come up with a nini with a solution. But the moment we communicate this and your communication you have a barrier, that's it does not go good. No.
Nilikuambia kwanza leo nimekupigia mara ngapi shiki simu zangu in the first place.
No, babe. Do you know why I left that house? Unajua ni kwa nini imetoka kwa hiyo nyumba? To give you a space with your child. At least mtoto afurahie ako na mama yake. Unaona? Like achangamke. Unajua the moment we are there together, we have a lot. We are TikTokers. Lazima tutaingia live. That's why hata sometime nilikuwa nakwambia babe, hata even if tuko kwa conference call with our bishop and mom, tuende pale nje tuwekee mtoto katuni kwa nyumba. Cause we cannot share some information mtoto akiwa mbele yetu. You get, babe?
Yeah, thank you MJ. Yo. Uh-huh.
Okay, babe. Kuna kitu moja Bishop alituambia asubuhi. Unajua tunaweza kuhubiria, naweza keep on talking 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 for more even a day. Unaona? But anything I'm talking inapita kwa hii masikio, inapita kwa hii ingine. You already have a decision in your mind. So I'm just talking nonsense to you. Unaona? Naweza kuwa na communicate na kuongelesha but you already have a decision in your mind. Unaona? But mi tu najiongea, najiongelesha because you don't seem serious on this.
Thank you Dream.
Yeah, thank you guys.
I don't Comes to live streaming. Itakuwa serious tukiongea without stories za kuingia live.
Una imagine hata kwa ground unakuanga tu hivyo. Guys, unaona tu venye ana react even on the kwa real life ako hivyo tu. There is nothing tunaweza communicate. Like anakuanga na hunger issue. Like ako na attitude. Ukimwambia kitu anajam tu haraka. Anasema mimi kama hutaki nitachukua mtoto niende.
Ange
Sasa are we solved? Hatuja solve kitu. Sasa ukisema ukichukua mtoto, what is the solution there?
Temper yangu na unajua mbona na watu wengine sikuangi na short tempered. Mbona nakuanga short tempered tu kwako?
Jua ndo unanikasirisha na unanitafutanga, unajuanga tu place yenye utaniguza hivi nikasirike. You know me. Unanitafutanga tu nikasirisha, alafu ukisha nikasirisha unaanza kusema anger issues, anger issues, anger issues, anger issues. Thank you MJ. Thank you so much.
Tunaweza enda kwa madhi kesho.
Eh, tunaweza enda. Kufanya nini kwanza?
Sasa unaona venye unajibu surely. What are we Fanya nini tena?
Tunaweza enda. No, like,
Like,
where are we going? Mbona tunaenda tu hivyo suddenly? Mbona tunaenda babe? I'm talking to you. Mbona unafanya hivyo? Na nishtua.
Sasa tuna discuss kuhusu nini? Like what are we discussing? Juu unaniuliza ni kama hakuna kitu nimekuwa nikiongea.
Tunaenda, nikakuuliza tunaenda kufanya. Sasa ndio nataka kujua.
Simekuwa nikiongea na wewe babe hapa kutoka ile time. Sasa whatever we are talking, does it mean it's not important to involve your parents? Okay, ukiniuliza hivi, ona tulienda kwetu.
Kwenu tulienda ukaniintroduce kwa wazazi wako na ukanionyesha home.
So why are we going to your parents then? Why should you ask me that question?
Wa
Wewe babe, niambie tu. Unajua, wacha ni Bishop alituambia tu asubuhi. Alituambia tu asubuhi. If at all, unajua mimi guys, mimi wacheni niwaambie kitu moja. Wacheni niwaambie kitu moja. I'm a very serious human being in whatever thing I do in life. In whatever decision I make in life, I'm very, very serious person. Kama mjaijua. And heri nichukue miaka 10 ndio ni make a serious decision rather than kuchukua one day ku make a decision nifurahishe watu yenye itani affect after a few days na nianze ku regret. Naona mi sitakangi ku regret decision ni make in life. Imagine, sitakangi because I'll be a fool. I'll be a foolish person. Heri uchukue 10 years ku make a decision na ikuwe worthy the 10 years rather than kuchukua siku 2 umake a decision ndio ufurahishe umati. The end of the day utaenda kuhandle the situation, the decision alone. Na the moment nakuja ku backslide, una regret we mwenyewe na unahitiwa na depression we mwenyewe, unakufa we mwenyewe. Sio marafiki zako watakuwa na kuchekelea huko, tulikuona, tulikuona.
So unataka aje juu ya hiyo story? Shasikiza speech yako. Unataka aje sasa juu ya hiyo story? Hebu niambie ndio nikae nikijua unataka aje. Ooh. It's God above. Ati kuna episode moja umeruka, imekuacha, imekupita. Uniambie venye unataka tufanye ama nifanye.
Unajua babe, hata nikikwambia kitu Hakuna kitu ya kucreatia mtu decision ama kupea mtu decision ya kufanya already akiwa na decision. We mwenyewe inakaa already uko na decision. So hata saizi uko na decision already. Hata nikikwambia fanya hivi ni kama utakuwa unangojea hivyo. Let me ask you something. When we say let wash hand and everybody part ways, are you ready?
Ati let's? Ati umesema? Hebu rudia statement sijasikia. Let's do what? Guys, amesema nini? Sijasikia.
Nikuulize babe, uliambia mamako anajua tulienda kwetu?
Mm-mm, sijamwambia, maybe kama alionea social media.
Eh?
Sijamwambia, maybe kama alionea social media.
So what do you take us for? Like what do you take me for?
Hey, hii story yote imetoka wapi? Hii story yote imetoka wapi?
Like naweza kuchukua hapa twende home tuone wazazi na uwezi hata ambia, na tumekaa 2 weeks now, hata uwezi ambia hata mamako tushaifanya hivi na hivi na hivi.
Nasikia ananigeuka. Mnamsikia amenigeuka. Yeye anajua kenye kili happen na mom, atuongei na mom, alafu anarudi kuniuliza kwa nini sikumwambia.
Alibeba hata kama uongei na mamako. This is a serious matter. Hii ni serious matter. Nimekuambia you need to learn to humble yourself. Something you need to disqualify differences between you and your parent to talk to some important issue.
That is a decision That is a decision, guys. Kama mmeshaipatana na trauma za familia guys, mnaweza nielewa vitu zingine, you make decisions slowly. Mi sitakangi kukuwa manipulated by blood. I rebuke it. Sitakangi kukuwa manipulated by blood, guys. Mtu anakupitisha vitu mingi, vitu zote za hii dunia just because anajiita blood, sababu ni damu yako. Unajua kukuja kwako bado utamsaidia endelee kufanyia the same thing.
Babe, mi ndio niko kwa hii ndoa peke yangu. Mi ndio wife na ndio husband. Babe. Kwani niko kwa hii mi ndio wife na bado mi ndio husband.
Nije niwaambie nini? Niseme mimi mi nachoka. Sasa tutashinda tukiongelelea story moja the whole day, tutashinda hapa tukiongelelea story moja kutoka asubuhi. Kama angetaka tuongee angekuja mapema tuongee. Sahii saa 5 usiku ndio ujue anapenda attention. Sahii saa 5 usiku ndo anaanza kuzunguka. Ulitoka kazi saa 5?
Nimekwambia enda.
Si, angekuja kuongelelea online, angetoka kazi mapema akuje kwa nyumba tuongee sisi kama wa bwana na bibi, alafu ndo online tuseme kenye tunataka. But saa 5 ndo ameanza kuzunguka tao, ati ananyeshewa, mara sijui akuji, mara sijui anasema nini. Unajua unapenda attention, na ndio maana nakwambia unapenda sana attention ya TikTok. Unapenda attention vibaya sana. Ukiona kitu kidogo hivi inaweza leta attention, unatumia advantage.
Ameenda hivyo ndo ameenda, nikimwambia ukweli hivyo ndo akiona kitu kidogo hivi inaweza leta attention hivi, ashaingia TikTok. Najaribu kumko
Okay, kwani kamera ime. Guys, mnaniona? Mnaniona mimi? Mi siwaoni. Panguza kamera. Imagine mi sijioni. Guys, mi sijioni. Nyi mnaniona? Guys, mnaniona?
Mi sijioni haki. Mi sijioni. Mi mwenyewe sijioni, naona giza tu, sijui ni nini. Acheni nitoke ndo nirudi guys.
Kuna kwa sababu ya gifters. Na gifters wenyewe tena wameanza kupigwa vita because they're not gifting. Hakuna vita ingine hapa guys. Hakuna. Hii TikTok hii kelele yote hii. It's all about gifters. Watu wanapokuja na gifters. Na gifters wengine wametoroka kuwa gift hao wengine wameenda kugift wengine. Unajua ni nini? Unaona hizo zimeunguzwa na pasi, nileka pasi. Imagine nilikuwa nimeconnect extension na extension alafu ikaunguza zote mbili kwa pamoja na haikuchomeka wala haikuwaka. Iliacha tu kufanya. Una hiyo pesa? Nitumie. Yeah? Anauza how much? Nikutumie wewe ulipe. Ah. Ngoja nimalize na story extension. Ngojeni kidogo na hang. I'm back. Mnanisikia? Ngojeni nimtumie huyu jamaa pesa. Aha. Mnasikia sasa? Hizo vita zenye zinatokea hapa hii TikTok. Shida ni fuse ndo wananiwekea na wananibadilishia. Mercedes, hata mimi nimekuja nimewamiss. Nimewamiss. Crazy. Mamako ni mrembo. Mashallah. Sasa nimewambia vita zenye zinatokea hapa ni gifters. Hakuna vita vingi. It's all about gifting. Ngojeni kwanza ni wainvitie mtu mwenye ambaye anapigania gifters. Ndo mumuone. Ameteta usiku mzima. Ameingia kwa uwanja wake. Amekuwa mlevi kabisa, amerogwa na pesa za gifters.
Malaya huko. Hebu niongeleze malaya.
Mambo. Waniita mimi malaya na vile nimeokoka.
Huoni vile yani nimeko kwa maji.
So una enjoy Geoffrey. Mimi ningekuwa wewe ningekuwa nimeketi nimeka miguu hivi ndani ya maji nikikunywa pombe.
Sasa hii pombe nakunywa alafu nianguke na kireti yangu ndio hii.
We Geoffrey umedeal na crate saizi, umeupgrade kutoka kwa kununua moja moja ni crate.
Hiyo moja moja nimegundua ni hasara.
Sasa unapiga crate.
Watu.
Hawa ndo Wakenya wenu wenye ambao walienda kuwakilisha Ujerumani. Muone ameamua kwenda kuwa mlevi. Mjerumani anasikia raha vile unakunywa, by the way.
Labda Mjerumani
Unaona wao wanafanya tizi.
wenyewe ndio wale wanakunywa pale, wenyewe ndio hao wamekuja kwa manyumba, kuja kukunywa kwa beach.
Wewe peke yako ndo unakunywa. Ah, ni wewe peke yako baba.
Peke yangu nikuonyesha pale nifurute, ni vile niko mbali na wao.
Na suketi hapo juu ya hiyo kitu hapo hivyo uweke miguu.
No, kamera yangu imeangalia huko, I think ushikanishe. Wewe ukiani huko.
Oh, pale kwa hapo ni park.
Eh, si ni kwa paki huoni wamekaa wameweka mpaka mameza.
Oh, wow. You're enjoying yourself.
Huku tunakutana saa ile kupumzika kwa park. Mwaki ungekuwa hapo unakuwa unaendelea kuma yako hivi hapo.
Nimekumiss.
Hilo likuma yako unajua unakuwa na likuma wewe si hata kuma. Wewe
We nionyeshe kuma yako basi. Sio uko na kuma pia. Hebu fungua miguu.
utakatwa kama wale watu wamekatwa juzi wakitolewa mafuta. Karibu likumi.
We ni mjinga, eti mimi niko na likuma.
Wakikatwa shingo. Guy. Hiyo ni
Unarudi nyumbani saa ngapi?
saa hii naenda, mi nimechoka kwa paki, nimekaa hapa. Eh,
Leo tutacheza.
leo nimesota.
Nimekumiss.
Unajua, alafu unajua tulikuwa aliniharibia mboka.
Alafu uje tusengenye.
Epo kelele. Hiyo.
Usinianze. Ha?
We
Mnajuana wenyewe kwa vilemba, usinianze.
ameenda ameniblock na ile akaunti yangu kwake ni mimi nikamchukua.
Ako hapo, ako live.
Ah, kwa refi yake. Nimeenda huko kupita akaniblock, alafu akaanza kusema wacha ni block huyo. Na mimi ni nani?
Si mkono kwa si, nimewapata kwa Cindy, hapo kwa Cindy.
Ikienda kwa Cindy ya amedrop mbio because anapembeleza Cindy wacheza na yeye. Cindy achezi game na yeye nikiwa hii TikTok. Hiyo siku na ripoti akaunti ya Cindy ianguke.
Geoffrey mwache wacheze my darling.
Wakicheza walai, na mimi sio binadamu ya hii TikTok. Mimi ni shetani kuruka. Nataka Jennifer, Jennifer arepiwe, mtoto wake atombwe.
Ay, bas bas bas. Woo, woi, Ngoja. Woi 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 woi. Yaani wajua acha niwaambie Geoffrey wako na maksudi. Unaona Geoffrey akinianza nikimchukua ataanzana na Jennifer. Kwani mimi ni Jennifer? Hebu tucheze kadama. Eka music tucheze game lakini ukidance na usishuke. Leo my baby yako around. Sijui hata ni gift.
Huyu mzungu ni mdaku, asifikirie mimi. I see you, you are a mdaku. Amerika hivi anafikiria mimi sijui dalili zake.
Tucheze na usishuke. Alafu wewe endelea kudance. Nataka kusikiza nyimbo saidi yako. Nidansie na unionyeshe kuma.
Okay, wacha nita
Geoffrey nionyeshe kuma. Na ucheze kama mwenda wazimu ndo wajue we ni chizi.
yeah, wanipea pesa. Wacha niweke kitabu hapa kwa
Anti ati you are eti huyu mzungu I see you, you are mda.
Ya moto, ya moto ya moto. Unajifanya bingwa wa kupenda, kupenda kuliko kupenda.
dada Jennifer akitoka.
Tuseme mpea wakati mgumu.
Jennifer mtoto wake.
Akomae yake nizikwe na kilo
Mm. Haki Jennifer nisamee. Juu Geoffrey akiniona na kuonaga wewe.
mamae, sababu yako dadae ananitegemea mama eh.
Huyo ni Jennifer sasa anachombewa.
Nikifa atalia sana
K.
Katika familia na mimi ni baba, japo baba yo nikija kufa ufanani atazikwa.
Jennifer, angalia vile utazikwa.
Hebu kwenda zako, ananitegemea mama
Na unajua kudance?
Jennifer kakipepeto na hiyo tumbo yake matumbo. Tumbo ya Jennifer inakuwa imekatika hivi. Kama maiti zile za moja zimekatokatwa zimegongwa na accident Mombasa Road.
Hebu niache eh.
Unapita na dumu la petroli, hebu niache, hebu niache, hebu niache. Unapita na dumu la petroli, hebu niache. Kuna Rambo minamua, ni ujinga ujinga tu, ni ujanyua.
Ni ujinga ujinga tu.
Kuna Rambo minamua, ni ujinga ujinga tu, ni ujaniua.
Una
Unakicha mimi nakuitaga wewe mwenda wazimu, nimepata habari mwili wangu
Sijui kani. Ami najua.
wow.
umeujaza sumu, unang'ang'ana unataka mimi kunipa utamu, umekosa sigari ngoma yako
Jennifer anatawapea ukimwi. Ako na ukimwi watu wa US, watu wa Canada.
Menase ni gift.
Na kweli aliniambia Jennifer anakunywa madawa ya kulevya, anakunywa madawa ya ukimwi.
Eti ametuma shoga zake waje kunambia, roho inamuma, kidudu penzi kinamsumbua, siri imevuma, lemenyula wengi wanalipakua, hana huruma, kalitoa wapi aje kuniua?
Kuja kukuangalia.
Ilikuwa siasa, katoa nikagawanya, nikajua unadanganya, we mbaya we nusu dengu nusu dona, wengi wao unawachanganya, mama chini wewe kitanda, una haya we,
Thank you.
Mimi size yako.
si saizi yako nitakupwelepweta bule,
Tafuta type yako.
Nakupata kwa sauti majina yenu.
Mimi si size yako.
Siwezi.
Tafuta type yako.
Acha nimchanganye.
Unataka kunipeperusha we kimbunga, uniwezi ng'o.
We kibuka kinona kia Mombasa.
Kina chako cha maji marefu kuogelea sikiwezi ng'o.
Huyu ndio kibuka kia Mombasa.
Unashinda kuwinda vyenye kung'aa vya masizi uvitaki no. Unang'ang'ana kama luka kwenye mwili wangu, wenenda zako iye na ushinde
Kimenona mpaka imefunga.
Acha nianza.
uniache mimi mwana wa mwenzio, kwetu ndo jembe jembe, ukivunja mpini ni kilio.
Ashaanza kunitusi.
Na ushinde shinde uniache mimi mwana wa mwenzio, kwetu ndo jembe jembe, ukivunja mpini ni kilio. Mimi nakuitaga
Wewe! Aya.
pata habari umeujaza sumu, unang'ang'ana kunipa utamu, umekosa sigari ngoma yako nenda
Ehe. Pa. Pa. We, Miss Lavin koma. Wachana na mtu wangu.
segere mama
Hey! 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 Unaona, wasted visa ndo hizi.
mimi si saizi yako, nitakupwelepweta bule, na taipu yako inadhaminiwa kilungule.
Huyu jamaa ameenda kanunua kreti mzima.
Mimi si saizi yako, nitakupwelepweta bule, inadhaminiwa kilungule.
Na ana nguvu. Najua mwanaume. Mwanaume
Moto.
Ai, ah, ah.
Nipigie makofi, shangwe na vigelegele.
Urururu, ururu. Thank you, thank you, M. May God bless you.
Jamani, nimewadaza.
Akikuona. Mbona unalegeza?
Mi wacha niende sasa, niweke music nikienda kwa nyumba.
Enda home. Kwambia hiyo kweuka. Enda home. Nakushikilia. Mimi nitakatua hapa chini. Msikii vizuri, si ndio?
Wale unichizi. Hebu nione iko created na bebaje. Guys, times 3. Na kabeba maka na nini backpack. Guys, times 3.
Yeah. Wa.
Umetoa zote.
Ongojea Mwakio dakika moja.
Haya.
Amenipa nusura jeuri sina tena wewe ganzi menimaliza hasira siku wakisema nidekeze nilewaze wakizika wanyamaze nikinuna nibembeleze usinipite nipulize
Sina
Mwakio unatombango saa ngapi aki uko TikTok?
Asubuhi.
Sahii wacha niende nianze kutap tap, si ndio?
Eh, bana una lose focus.
Tumechoka hii maneno ya Jennifer, kuna ukimwi anaweza kufa hata kesho.
Guys, five roses na tucheze. Na sitaki ukuwe na hasira nikishinda wewe ukishinda.
Five roses
Wewe ukishinda mimi sina issue. Mimi nikishinda pia usiwe na issue. Guys, five roses. Na usitukane watu wangu.
Kwa nini tusi watu wako?
Unaona sasa?
Because wanakutumia gift hai. Mi ni watusi nini? Mi hiyo ni kuwapea famous, hata sifai kuwataja.
Guys, four roses. Nipatie extension yako. Nini chaja yako?
Roses guys.
Nichaje. Guys, three roses. Two roses, guys. Two roses. Two roses. Guys, nimalizieni guys nini roses. Niko
Thank you guys.
Guys, that me, that me. Umesahau crate iko wapi?
Ule mama ananitusingi ako hapa kwa hii ghorofa.
Crate iko wapi?
Kreti najua nimeiacha pale, itakuja na ambulance. Unajua naibeba ni vile tu ni ile nimeshika. I think kwanza niweke kwa kichwa.
Neema. Neema eh. Hii nini power hii ring light iko wapi?
Dakika moja nibebe.
Mama gani wa kutukana Geoffrey? Hii ring light. Iko. Mimi unasema
Ni vile sitaki akaunti yangu iende, ndio maana sitaki nini.
Ring light yenyewe iko wapi?
Si niliwaambia Ujerumani lazima ukae kingangari.
Sawa. Niko na hii nguo kama hii. Hizi ni zile hizi scarf.
Mi nashinda hapa ni kitu gani inasumbua watu? Mi niliwaambia nilizaliwa kwa maskini, ndio maana na make it.
Fika nyumbani alafu uzime hizo miziki.
Ningezaliwa kwa utajiri sahii ningekuwa nimeruhusu.
Wanasema eti umeokota pombe.
Ati pombe si ndio hii iko huku ndani.
Hata umeziokota umekuta zimetupwa zimeexpire ukaokota.
Yeah, zilikuwa zimeexpire nimezibeba. Ati pombe zilikuwa zimeexpire.
Ndo anasema.
Niliwaambia kaeni raha free, life free. Mimi ningekuwa na yakaa ile life yenye sipendi. Leo msiponitumia gift.
Is anything you spend times three. Bianca mambo.
Siwezi, labda unaweza enda, mimi niko.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.